Habari za wakati huu, karibu uungane nami katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kwa usiku wa leo, maeneo yote yanatarajiwa kuwa makavu, lakini hali ya baridi bado inaonekana kuendelea katika maeneo mengi, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini zaidi cha joto kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 10 katika mkoa wa Njombe. Kwa siku ya kesho, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa na kwa ukanda wa pwani yote, na kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa ukanda wa ziwa Victoria. Na mamlaka ya hali ya Tanzania inatoa angalizo la matarajio ya uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika ukanda wa ziwa Victoria. Wakazi wa maeneo hayo na watumiaji wa ziwa Victoria ni vyema kuchukua hatua stahiki. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Tanga na visiwa vya Unguja na Pemba panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Dar es Salaam na Pwani ikijumlisha visiwa vya Mafia panatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku maeneo mengine hapa nchini yaliyosalia yakitarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na kwa utabiri wa siku 4 zijazo, kwa jiji la Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi. Dodoma tunatarajia vipindi vya jua. Mwanza tunatarajia mvua na ngurumo. Kilimanjaro tunatarajia vipindi vya jua. Mbeya tunatarajia vipindi vya jua. Morogoro tunatarajia mvua nyepesi. Arusha tunatarajia vipindi vya jua. Mpendwa mtazamaji, ni kusihi uendelee kufuatilia taarifa mbalimbali za hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Ulikuwa na mimi Mariam Phares, asante na nikutakia wakati mwema.